Karibu. Leo ni Septemba 15, 2023, siku ya Ijumaa, na hii ni MCC TV. Mimi naitwa Yazidu Mbita. Nikukumbushe kwamba Mbeya ni miongoni mwa mikoa inayokaribisha wawekezaji wakubwa na ni miongoni mwa mikoa yenye fursa nyingi ambazo wewe mwekezaji unakaribishwa kuja kuwekeza na itakupa manufaa makubwa sana. Tuko katika eneo la City Park. Eneo hili ni eneo lililotolewa na jiji kwa mwekezaji kwa ajili ya kuwekeza, kujenga kituo au sehemu ya burudani na starehe. Ni sehemu iliyowekezwa kwa kiasi kikubwa kama ambavyo unaona, na ni sehemu ambayo itakuja kuleta fursa nyingi kwa wakazi wa Mbeya, lakini pia kwa jiji la Mbeya, na kukaribisha uweze kuona kile ambacho kinafanyika hapa. Hili ni eneo ambalo lina sehemu za biashara, lakini pia lina kumbi za starehe, lina sehemu mbalimbali za mikutano, kwa maana kumbi za mikutano, lakini bila kusahau kuna maeneo ya swimming pool kwa maana ya wakubwa na watoto kwa ajili ya kuweza kuogelea. Tunafahamu ya sehemu kama hii itakufanya uweze kurelax, itakufanya uweze kupumzika kwa namna moja ama nyingine, kama mitoko ya weekend na siku nyingine za kawaida. Sisi tunakukaribisha jijini Mbeya kwa ajili ya uwekezaji. Thamani ya mradi wote ni shilingi bilioni 8 na hizo ndio fedha ambazo zinatarajia kukamilisha eneo hili la ujenzi wa kituo cha burudani na starehe. Na mwekezaji katika eneo hili atakuwepo kwa takriban miaka 10. Mara baada ya hapo taratibu nyingine zitafanyika. Lakini pia nikukumbushe, mwekezaji wa eneo hili anaitwa Babito Trading Company, ndio aliyewekeza nguvu kubwa hapa ya kuwekeza kujenga kituo hiki cha burudani na starehe almaarufu City Park. Nakupa nafasi ya kwenda kumsikiliza mwekezaji wa eneo hili, yeye anazungumza nini kutokana na nafasi kubwa aliyopewa na serikali ya kuwekeza katika mkoa huu wa Mbeya.
Nia yangu na malengo yangu makubwa katika huu mradi ni kuhakikisha kwamba wanambeya wanapokuja, iwe ni asubuhi iwe ni mchana, wanapata mahali pa kupumzika. Namshukuru Mungu kwamba mimi nimesafiri sehemu mbalimbali sana, nasafiri nchi mbalimbali sana, lakini naona namna watu wanavyowekeza, naona namna kunapokuwa na sehemu za kupumzika, hususan Nairobi. Mimi Nairobi naenda mara nyingi sana, lakini kunakuwa na maeneo mazuri sana ya garden, watu wanapumzika, watu wanakula, watu wanakunywa, kaushi kwa mfano kama hapa ziko, saluni ziko, kama wa kuogelea watoto na watu wakubwa wapo, vyakula vya namna tofauti tofauti vitakuwepo. Kwa hiyo ili eneo litakuwa limejitosheleza. Kipekee naomba nimshukuru sana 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 mkuu wa mkoa kwa kuniruhusu niendelee kuwekeza katika huu mkoa wa Mbeya. Lakini zaidi nasema sitawaangusha. Nikimaliza ili eneo, nikipata hata eneo lingine, niko tayari kuona ni namna gani ya kuweza kuwekeza kwenye eneo lingine.
Sisi ni nani hata tusikukaribishe wewe mwekezaji? Karibu sana, kwa maana wakazi wa Mbeya wanasubiria mengi mazuri na makubwa kutoka kwako mwekezaji. Karibu sana. Hili ni eneo la City Park kama ambavyo tumekuambia pale mwanzo. Mimi ni Yazidu Mbita na hii imetolewa na kitengo cha habari na mawasiliano serikalini, halmashauri ya jiji la Mbeya. Asante na kwaheri.